Mheshimiwa Makamu wa Rais, Bishop wangu, Bishop Margaret, viongozi wenzangu na familia ya GM, hamjambo? Hamjambo tena? Nisalimieni kwa mkono. Asante sana. Unajua Bishop, tulianza na makamu wa rais kwa sababu ameokoka. So tukaanza kwa roho, hapo katikati tukaenda kwa mwili, na sasa tunamalizia kwa roho, kwa roho. Bwana asifiwe. Sasa karibu hata nimwambie ndugu yangu KJ anitafsirie, lakini shida ni moja. Mimi wakati mwingine naongeanga nafungwa. Sasa akinitafsiria tutafungwa na yeye ama so ukatae hiyo mwaliko inaweza kukuletea shida. So, I'm very proud, Bishop, because 3 years ago or slightly over 3 years ago I was on the other wing. Na hii picha ya Twin Towers ilikuwa. And ulituambia, tulikuja hapo na Eugene Wamalwa na Sakaja, na ukatuambia ya kwamba hii wing iko na kesi. Nikakuuliza, na mbona unachora? Ukatuambia uko na imani ya kwamba Mungu atasimama na wewe na utashinda. So I'm very proud of your fighting nature and it's very encouraging for me. Kwa hivyo uendelee namna hiyo, mambo ya kanisa na pia hata mambo ya uongozi. Sitaki kuongea sana siasa, lakini I want today to talk to my boss, the deputy president, kutoka kwa roho yangu na kutoka kwa roho yangu direct mpaka kwa masikio ya Mungu. Tuko hapa katika kanisa ya GM. Umetegewa mitego mingi over the years, na kila mtego ukitegewa unaruka. Si kweli? Si kweli? Wanaume wanashikana wengi kukuwinda kama swara. Mungu anasimama na wewe. Juzi nilishangaa kuona senator anaitwa Gideon Moi akiongea hadharani, na mimi nimezoea akiwa na Aaron Cheruiyot na Susan Kihika akisema, "Mr. Speaker, I vote yes." Hiyo ndio tu alikuwa anasema. Saa hii ati ako na anaweza kwenda huko kusimama kuongea sijui mambo ya miba na nini na nini. Ni kwa sababu wewe kazi ya kukuwinda is a full time job for other people. Kuna watu ambao kazi yao asubuhi mpaka jioni ni kukuwinda wewe. Mpaka saa hii sio nguvu yako imekusaidia kufika pahali umefika, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio ukali, sio vita. Na unanikumbusha Daudi, kwa sababu Daudi, wewe wanasema kuna deep state. Ni nani alikuwa na deep state kali kuliko Goliath? Eh? Nani alikuwa na farasi wengi kuliko Goliath? Nani alikuwa na askari wengi kuliko Goliath? Nani alikuwa na pesa mingi? Lakini Daudi akajua ni Mungu ambaye atamsaidia katika hiyo vita. I am very happy to see you with Bishop here. Because if there is a time you needed the grace of God, it's now. To give you wisdom like Solomon. And I'm appealing to you kila siku usome vitabu ya Kings na ufuate mambo ya Solomon, kwa sababu this whole country is dependent on you and you only. Hakuna wakati ile train ambao wewe ndio dereva yake ni ndefu sana na iko na kila mtu, iko na watu wameokoka kama mimi, watu kama Ishonga hawajaokoka, imejaa kila mtu hapo. Iko na mahasla, iko na machokora, iko na kila mtu. So you cannot afford 1 minute of lack of wisdom, sababu ile kazi unafanya sio yako, ni ya Mwenyezi Mungu. Na nasema hivyo kwa sababu nikiangalia maneno hii ya BBI, ile mtego ya mwisho umewekewa ni ya hii ya BBI. Kutoka kwa hiyo ya BBI, ukiruka hii tunaenda coronation.
Tunaenda kuapishwa kwa sababu hakuna kitu ingine itakuwa katikati yetu na hii BBI. Me, there is two things I will say that we need. Yes, we need BBI process na nini na nini. Lakini more than that, I really pray, napiga magoti mbele ya Mungu. I really want to see you in State House in 2022. And that for me is a bigger goal. That for me is a bigger objective because hii maneno tunaweka kwa katiba. And I want to agree with my friend Mheshimiwa Ichung'wah anasemanga, hii maneno tunajaribu kuweka kwa makaratasi can be resolved when you have got people ambao wako na roho mzuri in power. You do not need papers. You just need focused leadership and leadership that cares for the people of this country. And therefore, for me, you being in State House, for me is a bigger goal than even this BBI. Because for the first time in many years, we will have a real God-fearing. Na sisemi wengine hawamuogopi Mungu, lakini nasema huyu mafuta yake iko juu kiasi kidogo hapo. And so therefore, when people who do not know mlango ya kanisa na mlango ya butchery tofauti, when they invite you to a contest that is meaningless, please refuse the invitation. Let the wisdom guide you to refuse that invitation. Mimi nilikuwa nasema tufanye hii BBI tukifanya uchaguzi. But kama kumaliza hii maneno itatufanya tufocus katika hiyo safari ya mbele, I am ready. Na tuko tayari. Kwa sababu tunasema hivi, tuko na mocks ambao tunaambiwa tufanye leo Sunday na kesho Monday ni exam. That mocks is useless. Uchaguzi, our exam ni 2022. Mocks ya leo, we will refuse the invitation. Ulitusaidia katika ile BBI ya kwanza, na kuna mtu, there's a young person who told me that the first BBI ile tuliletewa huko, it was 80% trash and 20% trap. So ukatusaidia. Hiyo trash tukaondolewa maneno ya IEBC. Hiyo trash tukaondolewa maneno ya Police Commission. Hiyo trash tukaondolewa, tukawekewa mpaka maneno ya hustlers. Ile article 11 tukawekewa mambo ya SMEs na mambo ya agriculture na mambo ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida. Tukabakisha maneno machache. Hata hiyo machache, I am pleading with you to never give up. Sit down with your boss. Ulituambia juzi mtaendelea kuongea na yeye. Endelea kuongea na Rais Uhuru Kenyatta, mtatue hiyo maneno machache, tuende katika referendum when it's not contested. Na mimi najua wengi wenu hapa, sababu itakuwa secret ballot, sio hii ambao watu waliambiwa ni ya CDF bursary. I know mkiambiwa mpige kura 90% ya hii kanisa mtapiga no. Nawaona tu. Lakini ikifika hapo Bishop, tutakuja tuambie hawa watu hiyo no yetu ni mtego tumewekewa, so that we continue with this story hapa na pale. 1 year and 9 months and 10 months before uchaguzi, hatuna tume, tuko na tume ya uchaguzi ambayo iko na watu watatu. Hatuna hata system zile za IEBC. Hizi maneno tutaangalia lini? There are some people who want to kuweka nchi in chaos, in turmoil, ile wamezoea. There are some people who do not want uchaguzi 2022, and their means, their secret, their weapon of ensuring there's no election ni kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kugombana, kupoteza muda so that na lege ndio waepuke mambo ya uchaguzi. Nikimalizia, tumesema mambo ya viti. Ati saa hii tunaambiwa ati tuongeze nominations za watu 180. Waziri wa Fedha Ukur Yatani juzi alituambia ya kwamba ati mwaka ujao watu watafutwa kazi, ati meli inazama. So us as leaders tujiongezee 180 jobs, na huku mwananchi wa kawaida tunamwambia tutakufuta kazi. Hata Mungu anatuona, hata Mungu anatuona. Kila siku tunakopa 2.5 billion shillings. That is how much we are borrowing every day. Na bado tunasema tunataka kuongeza viti. For that issue only, mimi yangu kama Moses Kuria, For that issue only. If it is not rectified, I will vote no. Yeah? Hiyo sababu kutoka zamani mimi najua nikisema punguza mzigo, punguza mzigo. Unajua nikisema no, 2010 tulikuwa na kampeni ya no. Na mnajua political leader alikuwa makamu wa rais na spiritual leader atakuwa Bishop Margaret. So alikuwa Bishop Margaret hapa. So kama hawabadilishi, mnipatie notes ndio mimi niweze kuongoza no. Na unajua kama kiongozi wa no sitahitaji kuapishwa na mtu. Nitaenda Uhuru Park nijiapishe, sababu tumeonyeshwa nchi hii hata ukijiapisha there is no consequence. Mungu awabariki na Mungu alinde. Asante sana.